Mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida, channel hii kuletea matukio na makasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma. Juma bwana, tulipata taarifa kwamba alitekwa na Mama Khadija, lakini tunataka tusikie ukweli wake mwenyewe. Juma, inakuwaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bwana, vipi bwana, sisi tunaona umerudi umenawili tu, hujatuambia bwana mambo yalikuwaje kwaje mle ndani. Ulikuwa unaona hapo unaongea kwa wasiwasi mkeo akiwepo hapa. Hebu tuambie wewe mwenyewe ilikuwaje kwaje?
Ni kweli hapa nilikuwa naongea ndugu yangu kwa uoga sababu sijui mama mtu naye. Kweli mimi nitekwa na Khadija lakini sikutekwa kwa ubaya. Sikutekwa
Kutekwa kwa ubaya vipi wakati anasema walikuja watu wanne wale?
Watu wanne ndio Khadija alituma watu wanne na mwenyewe alikuwepo ndani ya wakati watu wanne wale. Ila baada ya kufika kwa nyumbani kwake kule niko seseki, yani teko tu yani kama kimaba na mwanae vile yani. Nilikuwa nipo na Khadija kwa ndani mule tuna enjoy tunakula bata nini, misosi fresh nini. Sasa hapa ndio pale tunaongea vile naogopa mke wangu. Unajua bwana yule ndo mke wangu wa sasa hivi yule.
Mle ndani kuna vitu ulienjoy. Hebu tuambie kwanza mle ndani mlikuwaje kwaje, labda kuna vyakula ulikuwa unapata, mahaba, mapenzi moto moto au ndo mateso tu?
Hamna mateso.
Siku ya kwanza ulipofika kwanza TDC ilikuwaje kwanza?
Siku ya kwanza nimefika ndani mule. Huwezi amini kweli. Fika ndani mule wale jamaa wakatoa masoksi yao usoni yale kuangalia, usifani usifani, tena vipi?
Ni watu wanaowajua.
Basi tumetumwa bwana na mama mkwe wako hapa tukulete humu ndani. Mama mkwe wako hapo, mama mkwe vipi? Mbaya mimi ni matumawa na Khadija hapo. Chini na Khadija mke wangu vipi? Bwana mimi wangu bwana nakumisi baba nakupenda bwana. Mimi nimekuchukua nikufungie bwana kama big brother. Bwana ndugu yangu mambo big brother tena tulia ndani. Basi ndani nilikuwa na enjoy nini? Uzenye nyumba ile nyumba ina choo ndani humo choo ni. Mimi nakula bata hapo leo. Sitoki nje. Mambo yangu yote nilikuwa namaliza ndani. Kumbe sasa wale sasa uko nje mama Khadija mama mkwe wangu mimi na Khadija wakaenda kutumia sagia bwana huyu katekwa kaiko msukule ndani. Sasa leo mimi ndo natoa siri. Mimi sio kwa msukule wala niko sinyasi kwa seseki. Kwa unavyoona hapa nimenawili. Mimi niko nakula vizuri, niko nakula bata, niko na enjoy. Umeona bwana, je, wanawake wana vishawishi vingi. Na mimi mke wangu Khadija nimezaa naye. Umeona bwana, sasa mimi pale kuongea Vitu vingi namkumbuka ni.
Kuna vitu vingi bado unamkumbuka.
Anamkumbuka vitu vingi ni. Hasa mapenzi yake nini, misosi akanipikia ndani. Kwa hiyo niko na enjoy yani. Niko na enjoy. Kwa hiyo mimi sikutoka vile.
Na kukupikia alikuwa anakupikia safi kabisa.
Akanipikia safi nini? Wali wa nazi nini, fresh, samaki nazi nini, muda ule nini, tunaenda kuoga ni maji ya iliki, tunarudi ndani tunaangalia movie nini. Yaani mambo yote ndani kwa ndani mumo ni.
Tuliona tu ghafla na Khadija naye amepotea, tukawa tuelewi kwa nini Khadija naye alipotea.
Khadija alipotea, Khadija ni kwa ndani kwa mamake. Ila CV za nje watu wanasema eti sisi tupo Msukule. Khadija yuko kwa Msukule, wala mimi siko kwa Msukule ni. Mpaka nikiwa kwa Msukule siku wakati natoroka na naenda kwa mke wangu, basi mke wangu najua si niko kama na masizi si mapamba pamba si nini maunga unga. Bwana mudi niko safi. Mke wangu akashangaa. Wewe kweli ndio mke wangu alikuwa na hivyo. Wewe kweli umetekwa wewe? Au na mke wako na Khadija amerudia? Nikamwambia hamna mke wangu. Mimi kweli kweli nitekwa vile hivi. Wewe bwana niambia kweli bwana. Ila kwa sababu mke wangu nikasuluhisha kesi nini mambo akaenda vizuri kama mwanaume nikakaa sawa mazingira yale.
Sasa hivi itakuwaje kwamba tutaachana na Khadija moja kwa moja au utajua wewe jinsi ya kuwaweka wote pamoja wewe sawa?
Mimi kama mwanaume bwana nitajua nifanyeje kwa sababu mimi si mtoaji kipato. Mimi ndo mtoaji kipato, kwa hiyo nitajua nifanyeje yani kama yani mke wangu siwezi kumwacha na Khadija siwezi kumwacha. Kwa hiyo nitajua mwenyewe nifanyeje, wote nita control. Khadija nitampangia chumba chake fresh, kwa toka naenda kwa Khadija na kwa mke wangu toka nabaki na mke wangu kama kawaida.
Watu wanasema wale wamama wanatumia sana uchawi, lakini mkweo ndo anaondoka hivi, sio kwamba ataondoka na Khadija.
Kweli mke wangu ndo anaondoka, ila Khadija kukaa shamba kwa make hawezi. Khadija ni mtoto wa mjini, kwanza ni msusi mzuri, mwana saluni yake, kwa na saluni yake ipo huku mjini. Kwa labda ataenda mara moja atarudi, atabaki huku. Atabaki huku, mama ndo atabaki shamba. Na mama shamba atabaki, atoka nenda mama shamba toka narudi huku.
Khadija kesi zake nyingi na wewe mlichokuwa mnagombana kikubwa ni mambo yake ya kichawi. Sasa hivi vipi?
Sasa hivi Khadija kwenye swala ya uchawi bwana, sasa hivi Khadija sio mchawi, yuko vizuri. Hata mama mkwe wangu katika mazingira ya uchawi, mama mkwe wangu sasa hivi mambo tekachana nayo kwanza ni. Akaachana nayo, yuko vizuri yani kaachana nayo kabisa na amekiri na ametubu na mambo ya msamaha. Kaachana nayo kabisa. Ndio mimi sina ugomvi nao wala sichukii kwa sababu amekiri ameomba msamaha na mambo akaachana nayo. Kwa hata Khadija ni masuala ya uchawi hakuna kabisa. Kwa hizo ni hizo propaganda tu, sikaenda kusema Bwana Juma katekwa, si naye Khadija katekwa, aonekane sijui wamekuwa msukuli na Khadija, hamna la mambo hayo hakuna kabisa ni. Mimi ndani niko nakula bata na Khadija tuko vizuri tu.
Wewe na mama mkwe mkikutana sasa hivi mnaongea safi tu, mkikutana na mama Khadija safi, mnapiga hata story nini, wewe huna chuki naye kabisa. Mimi nikajua utakuwa na chuki naye kwa sababu amekuteka.
Sina chuki naye, mbona napiga na story fresh ni. Sasa ndani mwake nilikuwa naishi vizuri kama mkwe wangu na chuki naye gani? Sina chuki naye, napiga na story fresh tu ni. Hata nikutana sasa hivi ni. Nakutana mpaka mama mkwe wangu nakutana mpaka club huko. Nakutana club ni mkwe wangu anarudi.
Mama mkwe amegoma kuzeeka au ni nini?
Ni mama mjini.
Ni mama mjini hajagoma kuzeeka, ni mama mjini. Iko vizuri yani. Yaani ukutane club yani hauwezi kuamini kama huyu Juma, huyu mama mkwe wake ndio hauwezi kuamini yani. Anakaa pamoja tunakula mtungi pamoja, kwa ana shida ni mama mjini yule.
Kweli mambo ya kichawi yote amekubali kuyaacha au ndo anaikti tu?
Mimi nakwambia mimi binafsi mama mkwe wangu yule kayaacha.
Chawi sasa hivi.
Kayaacha kwa sababu hizo stories za mimi nilivyotekwa niko ndani mule, mbona sikuona tunguli, sikuona kitu chochote cha ajabu ndani mule yani. Kwani ndani vala mule sikuota ndoto yote kama zamani ni kipindi kile yani. Kwa kipindi kile kuna misukuli kuna ndoto za ajabu ajabu mara hivi iko sikuota yani amechana kabisa mama yuko vizuri na shida ni.
Kama kipindi kile ulipokuwa unakutana na misukule. Okay, unazungumziaje wale watu ambao huwa wanaingilia mapenzi ya watu? Wakiona mpenzi limenyooka wanaanza au wanasema sema ili mradi tu mwachane, au unawazungumzia
Hao nazungumzia kwanza, hiyo sio tabia nzuri, ni tabia mbaya. Watu wanapopendana, wanapoishi vizuri, waache waishi vizuri. Kuingilia mapenzi yetu sio vizuri kwanza, hata Mungu hapendi. Watu waache wapendane, waishi vizuri. Hii ndio inavyotakiwa, hata Mungu anapenda tu watu wapendane, waishi vizuri ili mambo mengine yaendelee yani.
kwamba kila mtu aishi maisha yake, aishi akiwa na amani, sio chuki chuki?
Yeah, chuki hazipendezi, chuki huwezi kumchukia binadamu mwenzako eti. Kama mimi ninavyoishi labda na mke wangu ule au kama vile unajua hapa nyewe kuna watu, hapa nyewe watu wataingilia tena. Huyu jamaa pale kwa hivi na hivi. Sasa hivi kusema kumbe ndani kule kwa Khadija kule akaishi vizuri ni. Watu wataanza comment mambo yao, watasema watataka kuingilia mambo yale. Waache ingilia, mimi nika sawa tu. Mimi kama mtoto wa kiume, yule Khadija mzazi mwenzangu, nimezaa naye mtoto, huyu ni mke wangu na nimefunga naye ndoa, Khadija naye mke wangu nimefunga naye ndoa, ila Khadija mimi ile talaka sikumpa. Kwa hiyo ile mimi anaponipigia simu lazima niende. Na mimi wote nawaheshimu, na wote nawapenda, na wote nawajali, na wote nazingatia, na wote nawapa hela za kula.
Mlicheza mchezo fulani wa kihuni sana. Sisi tulijua bwana ni kweli bwana Mama Khadija amekuja tu amekuteka na wewe mle ndani unateseka, na watu walikuwa wanahangaika wanasema wanakuja kukuokoa.
Mimi sijateseka, mwili wangu hapa niko vizuri, nimenawiri, niko fresh, nimependeza, nimetoka niko vizuri, maisha mazuri, ninakula. Nene namshukuru Mwenyezi Mungu bana. Ni propaganda tu maneno watu wenyewe. Lakini kweli ndani mule niko vizuri na Khadija.
Umeondoka kwa kutoroka au umeaga tu kwamba mmepita tu style ya kwamba bwana nimetoroka, lakini wewe mwenyewe unajua umetoka tu vizuri?
Mimi sikutoroka, pale nilimdanganya mke wangu ili ajue. Sasa pale wakati nafanya interview niko na mke wangu ule. Mimi bana pale nimeondoka vizuri, na nilivyoondoka mama Khadija anajua na Khadija anajua. Kama bwana huyu kaondoka na nimeaga vizuri. Wanajua wenyewe na nimeaga. Ndio maana taratibu mama Khadija kwenda huko wapi kijijini. Najua kile kitu mimi kitu najua ni. Kwa maana ndio ngombe Khadija ataenda kijijini lakini atarudi. Tuna kazi zake ziko hapa mjini. Kwa hiyo mimi niliaga hapa ndani.
Mambo ya ususi ususi haya.
Mambo ya Khadija si mambo ya msususi nini, saluni nini. Sikafungua saluni hapa. Kwa ana shida ni.
Unafikiri kuna raha gani ya kuwa na wake wawili ambao unaishi nao kabisa? Kama watu wengi tunaona wanaonyesha wake wawili ameweka pamoja naishi nao. Kuna raha gani? Na je, upo tayari kuwaweka Khadija na Salama wakae pamoja, wewe wanapika na kupakua, mnakula meza moja?
Uwezo unao. Uwezo unao mimi kama mwanaume. Uwezo unao kuweka pamoja na uwezo kukutanisha pamoja wakawa wanaongea na wakacheka na wakapiga story. Na ipo siku nitafanya interview nikiwa mimi nipo katikati, huko na mke mdogo kuna mke mkubwa wakacheka. Uwezo mimi nao kuweka sawa ile.
Unafikiri kuna raha kuishi nao wote wawili?
La ipo, kwa maana watu wanaishi na wawili. Mtu anaona wanawake watatu wanaishi nao. La ipo. La ipo kwa sababu Bi Khadija kwake, huyu mwingine anaishi na mimi. Kwa hiyo mimi naamua mwenyewe yani leo nilale huku, leo nilale huku.
Kuna wale ambao wanaweka kabisa nyumba moja. Wewe unafikiri inawezekana hiyo waweke nyumba moja?
Wale wanaweka nyumba moja inawezekana, lakini sio hivi hivi. Ndio pale uliponiambia unaamini uchawi au unaamini waganga, ndio mimi nikwambia mimi naamini. Kwa hiyo uwezekano ni upo, lakini sasa wale sio watu wanaishi eti nyumba moja, wanakata ulipo. Kuna kitu ambacho wenyewe wanasema kama shehe kidogo au kitaalamu lazima kidogo watengeneze wafunge kidogo ili wapate kusiwe na yani kusiwe na ugomvi ugomvi, lazima ndani kuna maelewano yani. Ndio maana yani kama ushaona mtu ambaye akifuga njiwa, wewe au mimi niko nafuga njiwa kwangu, yani mimi ndani nikigombana na mke wangu, basi njiwa anakuwa pendi yani. Anakaa juu, njiwa wote wanahama. Yani njiwa ni japo wanasema ni mdudu mbaya lakini ni mdudu mzuri. Njiwa anapenda vitu ndani ya nyumba panapofugwa, kuwa na amani, riziki zije na kuwa na maelewano. Kwa kigoma tu ndani ya familia ni mwanamke akinuna, mwanaume akinuna tu, njiwa wote wanahama. Kwa hata mtu anapoishi na wanawake wawili wale nyumba moja, lazima kwa jambo dogo lifanyike. Sio hivi hivi, usifanye balaa. Yaani balaa hivi hivi yani bila kufanya mambo yote ni wanza kuuana wale.
Sikujua labda ni pesa, pesa ndio inayosababisha hivyo watu wanapatana.
Kweli ni pesa, lakini pesa hiyo hiyo ni utaigawanya, lakini kuna mmoja atamtambia mwenzake. Hiyo anapokuwa tofauti inakuwa ni siri tu. Hata wakitambiana, ukaenda kule labda huyu mmoja shilingi 20,000, huyu yuko mmoja 5,000, hata wakitambiana inakuwa wewe uko mbali, wewe unakataa bwana. Ikaenda ndani nyumba moja humo. Hata wachapa 20,000 20,000, ile ipo siku ilitoka choko choko tu yote. Kwa mwisho siku sababu wewe utakuwa mtu kati kwenye ugomvi kugombelezea. Ndio hivyo bwana.
Akina Mama Salama wamekuwa wakifuatilia sana Mama Salama, maana ni mamako mkwe, naye amekuwa akiwafuatilia sana wenzake kina Mama Khadija. Labda unasemaje, yule mama ana haki ya kufanya hivyo au kila mtu aishi maisha yake awe safi?
Mama Salama si mama mkwangu mimi. Jambo ninalofanya kufuatilia hiyo sio haki. Inataka mimi ni kila mtu aishi, yani kama mtu aishi sasa hivi maisha yake ni. Huu mwaka tunabadilika. Masaa sasa hivi awe busy, mke wangu awe na maisha yake, acheke harakati za kutafuta pesa. Mwaka umebadilika, mwaka unabadilika huu. Na Madija niko naona Madija, naona Madija, naomba Madija nyingi kabadilika, ana mwaka kwenda shamba kwa kupambana shamba, acheke maisha yake. Kwa hata atarudi mjini, atarudi kwa mambo yake mengine, sio labda mambo ya uchawi au mambo ya ugomvi na mtu, hapana. Umeona bwana, yeye mwenyewe anajua ni kama bwana Juma sasa hivi mwanangu hajamwacha. Ipo naye na yule mkeke ipo naye. Umeona bwana, kwa hiyo ni Masalama anayeangalia maisha tu. Masababu ugomvi ugomvi na maana mambo tunabadilika sasa hivi. Tuachane na mambo ya zamani sasa hivi.
Okay. Vipi mwaka labda tunaubadilishaje badilishaje? Tunabadilisha ndio hivyo tutachukua wake wawili au ndio hivyo umeshamtumia Khadija basi utamwacha au utawachukua sasa tutakuwa na wake wawili ili muishi sasa kwa amani bila ugomvi ugomvi bila chuki.
Mwaka kwangu mimi binafsi mwaka unaobadilisha bwana hapa tarehe 31 ambayo ndio Jumamosi nitakopa na mke wangu wa ndani. Ila tarehe 1 nitakopa na Bi Khadija kwenye kusherehekea mwaka vizuri kwa kupika iko kipilau iko. Kwa hiyo mimi wote nitawalizisha kihivyo ni.
Khadija anaweza akasema umwache kwanza Salama abaki yeye, labda upo tayari sasa kumwacha Salama ili ubaki na Khadija.
Hapo siko tayari.
Khadija na Salama naye alisema anamuogopa Khadija kwa sababu ni mchawi, hataki awe mke mwenzie. Vipi sasa ikitokea akasema bwana mimi kama namchukua Khadija itabidi tu niache mimi?
Hapo mimi nitaangalia nani mwenye mapenzi ya dhati kwa sana na nani kwenye shida ananisaidia mimi.
Ambaye kwa maana hiyo ni Khadija.
Nitaangalia, sikusema Khadija, nitaangalia nani ni kati ya Salama na Khadija. Nani ananipenda kwa dhati na nani ananisaidia kwenye matatizo. Umeona bwana, maana unajua hivi unaweza ukashinda mwanamke ni kweli kwenye shida na raha kwenye matatizo nini, baadaye ukashangaa umepiga mafo yako na hela zako ni. Afu ndugu hao ni kwa yule mwanamke wako mbaya ndo mchawi. Leo hii unamwona Khadija mchawi. Kumbe hajui na labda siku niko na hela zangu ukashangaa tena ndugu hao mama mkwe nani kuna sasa Salama tena mchawi. Kwa mimi nitaangalia nani ananisaidia, nani nitaangalia mwenyewe yani. Nani sasa katulia ni. Kama katulia Khadija tabaki na Khadija yangu, akitulia Salama tabaki na Salama yangu. Nitaangalia nani nitaka niangalie hii tarehe 1 mwezi wa kwanza nione kwanza nani mwenye fyoko fyoko na changamoto changamoto ni kilekeleza mdomo mdomo ngoja huyu. Basi na mimi kama kidango ni namwaga chini.
Kwani wewe yupi unampenda zaidi?
Wote nawapenda. Wote nawapenda. Salama nampenda kwanza, Salama mpole. Bi Khadija ni nampenda, Bi Khadija nampenda na kisauti chake kile cha ukarimu na vijimbo jimbo vyake vile vitabu tarabu nini na kipishi pishi. Yaani wote nawapenda ni. Na afu na wenyewe na nyote wananipenda. Ndio kwa mtu siku moja aliniuliza eti njiani, bwana wanawake umewaroga nini? Nikamwambia mimi sijawaroga ni. Mimi wale naonyesha mapenzi ya dhati. Au una mna. Mimi kipato changu kidogo, lakini nachowapa wanalizika. Alafu mimi wanaponihitaji kwa muda wa nafika kwa muda wao wanaomba wanataka wao. Haya ndio hivyo.
Unawanyenyekea na wewe.
Na wanyenyekea na watu wasema wewe tu fala, wewe mpole sina nini. Wewe mpaka unaogopa wanawake hao watakupiga makofi, mama mkwe wako sivyo na hivi. Nikamwambia hakuna. Mimi bwana, mimi sio mkorofi, ila mimi ni mpole, ni mkarimu. Ila nawaheshimu wake zangu, nawaheshimu na mama wakwe zangu, wale na wakwe zangu nawaheshimu.
Okay, labda hawa watu ambao huwa wanawasema sana kuhusiana na mapenzi yako, au tunaweza tukawapa ujumbe gani? Kwa sababu kuna watu hawatulii kabisa, wanaona labda mapenzi ya wenzao hayafai hivi, yani wanaona huyu mtu hastahili. Unajua kuna watu wana pesa, wakiangalia Juma una wanawake wawili wote wazuri, inawezekanaje wana pesa kukuzidi? Labda wao wanajiona ni handsome kukuzidi, wana kila kitu kukuzidi, alafu wewe ndio hivyo, au umeopoa vyombo tu. Hao watu unawaambiaje?
Hao watu naambia hivi, kweli mapenzi ni pesa na mapenzi ni ukarimu. Mwanamke anaweza kumpa pesa na bado akaenda kwa kibenteni mpaka poda akamchukua kama kawaida. Kwa mwanamke akishampa pesa na vile vile mwanamke kumkarimu ni kumzingatia anachokitaka yeye. Mbona bwana yeye anapokupigia simu unampokelea, anakutumia message unazijibu. Unajua kuna watu wengine unajua wake zako wanawapenda, wanajengea nyumba, wanapa pesa nini, ila akipigwa simu ndio utanaweka silencer simu, anaweka mtu wake ndani anaweka simu anaweka silencer. Akitumia message ile yani Atake nini? Sasa muhimu gani mwanamke atakupenda? Mwanamke anakwambia mimi ndani sijapata pesa. Yaani pesa babangu hana, mwanamke tajiri, pesa babangu hana, magari babangu hana, nyumba babangu hana nini? Mimi nimefuata wewe kama wewe. Umeona bwana, kwa hiyo wanawake wale wanifuata mimi kama mimi, mimi kama Juma kama Juma wanifuata. Umeona bwana, kwa hao wenzangu bwana chetu kuwa karimu kwa pendo wanawake zao ni.
Okay, tunapomaliza labda una neno gani la ziada la kuongea? Hasa mwaka huu uongee maneno yote kwa ujumla kwa mwaka huu, maanake umekuwa na wake zako, kama tutawashukuru, kama tutawashukuru wakwe zako hawa akina Mama Khadija na Mama Salama, kama tutawashukuru wake zako Salama, mama, dada yako Latifa.
Mimi kwa mwaka huu bwana namshukuru sana Salama, dadangu Latifa, Mama Khadija, Khadija mke wangu, mwanangu, umeona bwana, ndugu zangu na marafiki wote. Nawashukuru sana. Mwaka huu tumalize salama, tusherehekee salama. Umeona bwana. Yes, kwa pamoja hata bosi wangu anajili kwenye kazi naye, big up sana. Na kuna wanangu wako Buguruni hapo Beni Pabu, big up sana. Mungu awabariki. Nashukuru sana kwa hilo.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na jamaa yetu Juma hapa. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.